Kufanya nini?
Kuwapo.
Maliza.
Inaendelea, mtu awaye yote
Mtu awaye yote asije akatudanganya kwa njia yoyote, maana haiji
asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa ule mtu wa kuasi, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinulie nafsi yake
akafunuliwa nani? Maliza, maliza. Ajiinuaye nafsi yake
juu ya kila kitu kiitwacho Mungu
juu ya kila kitu kiitwacho Mungu, hata huyo mtu anaabudiwa.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Maliza. Akifanya nini? Kumbe siku ya Kristo haiwezi kuja kabla ukengeufu. Sasa ukengeufu ni nini? Ukengeufu ni nini? Maana Biblia inasema siku hiyo ya Kristo haiwezi kuja kabla ukengeufu hujakuja. Sasa ukengeufu ni watu kuacha imani, kukengeuka, kwa njia nyingine kubadilika. Kwa hivyo watu watabadilika. Kwa nini? Kwa sababu walimu wa uongo watakuja. Sasa watatoa watu katika imani na kuwapeleka katika imani nyingine. Ndio unaona Timotheo anaonya katika Timotheo 4:1, anatoa maonyo, anasemaje?
Anasema hivi, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Anasemaje? Anasema wazi kwamba
nyakati za mwisho
kumbe nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
watu watakengeuka, yaani watu watatoka kwa imani
wakisikiliza roho zidanganyazo
na watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani
Yaani kumbe Biblia inasema imani ni kusikia neno la nani?
la Kristo
Lakini siku za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya nini?
ya mashetani.
Mafundisho ya mashetani. Mafundisho haya ya mashetani yanatoka wapi? Ufunuo 16:13. 16:13.
Ufunuo 16:13 inasema hivi, ndio nimefika.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi, nikaona roho tatu
Maliza. Nikaona roho tatu.
za
Kumbe mtumishi wa Mungu ameona roho tatu za nini?
uchafu zilizovaa na vyura
Maliza. Zilizofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikatoka katika kinywa cha yule joka,
na katika kinywa cha yule mnyama
na zikatoka kwa kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na zikatoka katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani
Ati kumbe hizo zilikuwa roho za nini? Zinafanya nini?
zifanyayo ishara zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu
Na zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya.
wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kumbe kuna siku kuu ya Mungu Mwenyezi inakuja, lakini kabla haijakuja kutatokea na ukengeufu. Watu watatoka kwa imani, wataanza kusikiliza roho zenye kudanganya, roho za mashetani zinazofanya vita, zinazotoka na kuwaendea wafalme kuwakusanya katika siku ya vita ya Bwana. Sasa hizi roho za mashetani zinafanya ishara. Unajua Biblia inaposema roho, watu wengine wanafikiria ni mtu. Ukisikia roho ni tabia. Kwa mfano, Biblia ilikuwa imetabiri ya kwamba kabla ya siku ya Bwana kutatokea nabii Eliya katika kitabu cha Malaki 4 mstari wa 5. Hebu mwalimu wangu. Biblia ilikuwa imetabiri kabla ya siku ya Kristo kuja kutatokea mtu atazaliwa ambaye, hebu soma andiko hiyo nisiweke maneno yangu.
Inasema hivi, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haija siku ile ya Bwana
Katika 4:5, angalieni, maliza. Sasa kumbe Mungu alikuwa ametabiri Eliya nabii kuja kabla ya siku ya Bwana kufanya nini?
kuja iliyo kuu na kuogofya,
Maliza. Iliyo kuu na ya kuogofya.
nayo atageuza mioyo ya baba ielekee watoto
Kumbe huyo Eliya atageuza roho ya baba ielekee kina nani?
wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
Maliza. Na hiyo roho ya Eliya itasababisha watoto waelekee baba yao ili
ili nisije nikapiga dunia kwa laana.
mali. Sasa mtu alikuwa anahitajika ambaye atakuja na roho ya Eliya. Sasa watu wanaposikia roho wanafikiria ni mtu mwingine anazaliwa, wanafikiria ni mtu ataonekana. Biblia inapozungumzia roho inazungumzia tabia ama inazungumzia yale matendo ambayo mtu mwingine alikuwa anafanya. Sasa huyu roho wa Eliya aliyekuja nayo nani?
1:17 kitabu cha Luka 1:17. Hebu soma hapo usikie.
Luka 1:17 inasema hivi, Luka 1:17 nimefika.
Inasema ndio, maliza asoma, ndio 1:17.
Inasema naye atatangulia mbele zake.
Naye kuna mtu atatangulia mbele. Hebu anza 15 hapo.
15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya Bwana.
Inasema kwa sababu atakuwa mkuu. Huyu ni malaika anazungumzia, anamzungumzia Elizabeti mamake Yohana. Semaje?
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo,
Maliza. Hata kunywa divai wala kileo.
naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Twende.
Naye na wengi katika Waisraeli watarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Watafanya nini? Watarejeza kwa Bwana Mungu wao,
Naye atatangulia mbele zake
naye atatangulia mbele zake.
katika roho ya
Kumbe atatangulia mbele zake katika roho ya nani?
Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba
Maliza. Na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao.
waelekee watoto wao, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa
Maliza. Kumbe huyu ambaye ni Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya nani?
ya Eliya.
Ndio maana hata wanafunzi walikuwa wanajua habari hizo, wakauliza Yesu, wakamuuliza hivi katika 17:9 kitabu cha Mathayo. Hao wanafunzi wakauliza hivi Yesu, wakamuuliza kwa nini manabii hunena kwamba Eliya yuaja kwanza? Hebu soma.
Na walipokuwa akishuka mlimani,
Katika 17:10 inasema wanafunzi wake wakauliza Yesu wakisemaje?
ndiyo wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Kwa nini waandishi hunena imempasa Eliya kuja kwanza?
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambiaje?
kweli Eliya yuaja kwanza,
Kweli Eliya yuaja,
naye atageuza yote.
naye atafanya yote,
Ili nawaambia ya kwamba
ila anawaambia ya kwamba
Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
Eliya amekwisha kuja. Maliza. Lakini wakamtenda yote waliotaka.
Vivyo hivyo Mwana wa Adamu
Vivyo hivyo mwana wa Adamu.
naye huenda kuteswa kwao.
Maliza.
Ndipo wanafunzi walipofahamu ya kuwa
Kumbe wanafunzi wakafahamu ya kuwa
amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo tukisema roho tunazungumzia tabia ama matendo. Sasa Yohana alikuja akatenda kazi kama ile Eliya alikuwa anafanya. Ndio Biblia imesema atatangulia katika roho ya Eliya, yaani tabia. Sasa Biblia inaposema siku za mwisho utatokea, akaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura, alikuwa anazungumzia tabia chafu za shetani ambazo zinafanyika mpaka leo. Maana tabia ya chura sisi tunajua chura anapenda, ana tabia mbaya, anapenda kupiga kelele na pia anapenda kukaa kwenye uchafu, anapenda kukaa kwenye maji yenye uchafu. Kwa hivyo uchafu inazungumzia tabia ya watu watakaokuwa nayo kabla ya Yesu hajakuja, kama vile alizungumza katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 20. Hebu tusomee pale.
Luka 17:20
Maana nimeona muda wangu nafikiri imebaki dakika kama mbili hivi.
inasema hivi, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Inasemaje? Sasa akauliza ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia,
ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
unaona ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza,
wala hawatasema tazama upo huko au kule.
na hawatasema tazama huko hapa au kule.
Kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ndio nini? Uko wapi? Kumbe ufalme wa Mungu uko ndani ya wanaomjua nani?
Mungu.
Wanaomjua Mungu ndio wanaelewa ufalme wa Mungu uko ndani yao. Kwa hivyo wanaomjua Mungu watajua, maana Yesu alisema hivi katika 24 mstari wa 4 kitabu cha Mathayo 24:4
24 kitabu cha Mathayo 4 inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
inasema, ndio Yesu akajibu akawaambia, angalieni, kumbe siku za mwisho kutakuwa na madanganyo. Kwa hivyo Yesu anatuonya tusifanye nini?
msidanganywe.
Maliza.
Inasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu.
wakisema mimi ni Kristo,
Watasemaje? Watasema mimi ni Kristo, nao ati watadanganya wachache.
nao watadanganya wengi, watadanganya wengi.
Maliza 24.
Inaendelea kusema hivi 24, kwa maana watokea makristo wa uongo
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii.
na manabii wa uongo, nao wanatoa ishara kubwa. System mic iko sawa. Ama ni pale kwa kitu. Sasa asante, asante.
Hii alama na habari yako.
Umekuja nayo? Salama sana. Muda hatuna, lakini labda tu ni yetu ya kusoma. Lakini labda next time. Hiyo ni yetu ya kusoma. Tena kusoma tu ni zetu. Lakini ukitaka kama hapo nayo.
Aya, tunashukuru. Tunapomalizia niweze kumkaribisha mwalimu mwingine.
Nini yako imekufa tena?
Nilikuwa naweza kuweka utaratibu na kuweza kuandaa watu mioyo ya kupokea ukweli ambao unatokana na neno la Mungu.
Regulator imekufa. Lete chapu.
Kwa hivyo tumeona Biblia inasema nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari, maana manabii hawa wengi wa uongo sisi tumeshuhudia, sisi ni mashahidi. Hata Yesu akikuja saa hii, watu wengi watakapoulizwa, uliona nabii wa uongo? Watasema ndio tuliona. Uliona ishara zikifanywa za uongo? Watasema ndio tuliona. Kwa hivyo tunaishi nyakati za mwisho, na kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, nikusomee tu fungu moja ninapomalizia, ninapomkaribisha ndugu yangu Dan kwa ajili ya kuendelesha kipindi ambacho kiko mbele yetu. Tusomee kitabu ni cha Ufunuo 12:6, 14:6. 12, 12, 14:6.
14:6 inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine
Ndio. Inasemaje? Akaona malaika mwingine akaonekana
akirukaruka katika mbingu,
akaruka katika mbingu, alikuwa na injili ya milele,
mwenye injili ya milele, ahubiria hao wakao juu ya nchi
akahubiria watu wanaokaa juu ya nchi na kila taifa na lugha.
na kila taifa na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akisemaje? Akasema na kufanya nini? Sasa tunahitajika kumcha Mungu na kumtukuza. Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Sasa saa hii tunaishi nyakati za mwisho, hukumu ya Mungu inakuja.
Msujudieni aliyeziumba mbingu na nchi
Tunahitajika kumcha na kumsujudia aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemchemi za maji.
Huyu anaitwa the true God, the only true God, Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Nyakati za mwisho tunazokaa, tunahitajika kuhubiri injili kama hiyo ya kuonya watu wasikuwe na miungu mingine, kwa sababu watu wengi wamekuja katika hali ya kufundisha watu miungu mingine ambayo Mungu hakuweza kutaka watu wafundishwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana tunapomkaribisha ndugu yetu Edan kwa ajili ya kuendesha kipindi ambacho kiko mbele yetu, kwa sababu tulikwisha omba. Ningependa ndugu yangu, karibu sana kwa ajili ubarikiwe unapokuja kwa ajili ya kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Haya, pia nao ubarikiwe kwa sababu ya somo hiyo, na hapo ndipo tutaweza kuendelea kuweza kuchunguza roho wa Mungu na roho wa shetani, kwa sababu dunia ambayo tuko nayo saa hii kuna vitu viwili zinazoshindana, Mungu na shetani anashindana, lakini hautaona Mungu kwa macho na shetani huona kwa macho wakiwa wanashindana. Lakini tukisoma ndani ya Biblia tutaweza kupata ya kwamba wanashindana. Kwa sababu gani? Wakati Mungu anafanya kazi, vile vile pia naye shetani anafanya kazi, na shetani anatumia roho kufanya kazi, vile vile pia Mungu naye anatumia roho kufanya kazi. Ndiposa akaambia hivyo wanafunzi wa Yesu. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 20.
Inasema hivi katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Ehe.
Biblia Takatifu inasema hivi katika 10:20 inasema kwa kuwa si ninyi msemao,
Inasemaje? Ndio. Sasa Yesu anaambia wanafunzi wake, kwa kuwa sio nyinyi msemao.
bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Ehe. Kumbe wakati mitume walipokuwa na ubiri, ni nini ndio ilikuwa inahubiri ndani yao?
Ni Roho wa Baba ndani yao, wa Baba.
Ni roho wa nani? Sasa tuulize naye, duniani kuna roho wa Baba na kuna roho ambayo si wa Baba. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 12. Kuna roho wa duniani na kuna roho inayetoka kwa Mungu. Sasa wakati Mungu anafanya kazi kwa roho wake, vile vile pia naye shetani anafanya kazi. Na huyu shetani afanyii kazi kwa kichaka, anafanyia kazi ndani ya kanisa. Jana tukaona roho iliyodanganya watu ndani ya kanisani, lakini hatukumalizia. Sasa tafuta kalamu na karatasi tumalizie siku ya leo. Soma andiko inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 10 ngapi mwalimu?
2 mstari wake ni wa 12.
Wakorintho wa kwanza
Wa kwanza 2:12.
2:12.
Ehe, inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 2:12 inasema
Ndio. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
inasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu.
Wakorintho wa kwanza 2:12.
Inasema hivi inasema hivi, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, hatukupokea roho ya dunia, ya dunia, bali roho atokayo kwa Mungu,
Inasemaje? Lakini sisi ati nini? Kumbe kuna roho wa nini? Maliza andiko. Ati kuna roho inayotoka kwa nani?
kwa Mungu,
Na kuna roho inatoka kwa nani?
kwa dunia.
Sasa hiyo roho wa dunia Mungu wake anaitwaje? Wakorintho wa kwanza wa pili ina mstari wake ni wa 4.
Inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, wa dunia hii amewapofusha fikira zao isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo Yesu aliye sura yake Mungu
Hey, nani? Ati nani? Kumbe kuna Mungu wa nini? Amefanyaje? Watu ya nini? Yaani kumbe kuna Mungu wa nini?
wa dunia hii, wa mbinguni.
Na kuna Mungu wa mbingu. Hao ni Mungu wangapi?
Wawili.
Na kila Mungu ako na nini?
Ako na roho, ako na roho,
Ako na nini? Wakati Mungu ana wa mbinguni anatuma mitume wahubiri kwa roho, shetani naye anatuma mitume wako wafanyaje?
wahubiri kwa roho yake.
Sasa swali, tutawajuaje?
Ndio.
Tutawajuaje? Kwa sababu kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. Na wacha niwaambie saa hii makanisani 99% wamepokea roho wa shetani wakidhania wamepokezwa roho wa Mungu. Sasa ili tujue roho wa Mungu na tujue roho wa shetani, ni lazima tupime. Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza. Lazima tupime. Sasa chenye tatusababisha ili tuweze kupima ni kitu ambacho kinaitwa Biblia. Ndio ratili inayopima kweli na uongo. Soma andiko inasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, kumbe Mungu amepiga marufuku, amesema tusiamini nini?
tusiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho.
Kwa sababu gani? Atitufanyaje?
Tuzijaribu, tuzijaribu hizo roho kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Atitufanyaje? Kwa sababu gani? Ndio. Kumbe Mungu amesema tujaribu nini?
Hizo roho, roho
Tujaribu hizo. Sasa kwanza tuanze na roho wa Mungu, si ndio?
ndio
Tuone roho wa Mungu anafanyaje kazi, alafu tukimaliza tuone pia roho wa nani?
wa dunia.
Sasa tuulize, roho wa Mungu alikuweko tokea zamani. Mwanzo 2, Mwanzo 1 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo cha Biblia katika 1:2 inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Twende.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Ati nini?
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji,
Kumbe wakati Mungu alipokuwa anaumba, roho yake ilifanyaje?
akatulia juu ya uso wa maji.
Kumbe roho ya Mungu ilikuweko tangu ya zamani, kabla hata ya uumbaji.
Zamani
Roho ya Mungu ilifanyaje?
ako.
Alikuwa, si ndio?
Ndio,
Sasa tuone yeye alikuwa anasaidiaje watu, si ndio?
ndio,
Katika zama za zamani, si ndio?
ndio.
Nipatie kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10 na 11. Manabii wote ambao Mungu aliwatuma zamani walikuwa na roho wa Mungu. Mungu aliwatumia kuhubiri Injili. Mungu aliwatumia kuokoa watu, manabii wote. Ndiposa Mungu Daudi Semaje?
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho
Maandiko, ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu,
iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako,
usinitenge na uso wako.
wala Roho yako Mtakatifu, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Ati nini? Usifanyaje? Kumbe Daudi alikuwa na nini?
Na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mtakatifu wa nani?
Alikuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Sasa tuulize, watu wanaweza pokeaje Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tuende kwenye Agano Jipya, tuulize Mungu, watu wako wanaweza pokeaje Roho, ili tujue pia roho wa shetani. Na hapo kuna kiti ya maswali, maana sasa hii maneno yenye tunaenda kusema, najua wengi wao nywele zitamea saa hii. Soma, hebu nipatie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 5:22. 22.
5:32.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 5:32 Biblia tukufu inasema na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
Ehe. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya.
pamoja na Roho Mtakatifu, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtio,
Ati na nini? Ehe. Nani? Kumbe Mungu anapatia watu roho yake, watu wote wanaofanya nini?
wanaomtii, wanaomtii.
Wanaofanya nini? Sasa tuulize, kama mitume walipokea Roho Mtakatifu, si ndio eh?
Ndio
Na jinsi walivyopokea, walipokeaje? Kwa sababu saa hii tukiingia kanisani, watu wakipokea roho wanaangushwa chini, si ndio?
kabisa,
Saa hii mchungaji asema receive the Holy Spirit, unasikia watu wanafanyaje? Wanaanguka chini, si ndio?
wanaanguka, wanaanguka mwalimu.
Sasa tuulize naye Biblia, watu wa Biblia walipojazwa Roho Mtakatifu, wao walijazwaje?
Ndio,
Nipatie kwanza kabla hatujaenda mitume, tuanzie Yesu, si ndio eh? Kwa sababu Yesu ndiyo mwalimu.
ndio.
11:29 Mathayo.
21.
Yesu ndiyo mwalimu ambaye tunastahili tujifundishe kwake. Ukiona watu wamekataa kujifundisha kwa Yesu, ujua hawa si wanafunzi wa Yesu. Soma andiko inasemaje?
Katika kitabu cha Mathayo 11:29 inasema hivi,
11:29. Ehe. Biblia inasemaje? Barikiwa sana msomaji.
jitieni nira yangu
Sasa Yesu anasema tujitie nira yake.
mjifunze kwangu, tujifunze kwake,
Atutufanyaje? Kumbe inastahili tujifunze kwa nani?
kwa Yesu.
Sasa tuone Yesu vile alipokea Roho, si ndio eh?
Ndio
Ili nasi tujifunze kwa nani?
kwake.
Mathayo 3:16. Yesu alipataje Roho?
Inasema hivi katika Mathayo 3 mstari wa 6 Biblia inasema hivi,
Inasemaje? 16. Yaani vile Yesu alipokea Roho na vile watu wanapokea Roho kanisani saa hii ni tofauti. Yesu alipopokea Roho, tuone alianguka ama alifanyaje? Soma andiko inasemaje?
naye Yesu alipokwisha
Ati alifanyaje?
kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akaja juu yake.
Ehe. Akatoka majini nini? Alafu wapi? Kumbe Yesu alipata nini?
Roho Mtakatifu juu ya Kristo.
Ilishuka juu ya nani? Hapo kuna alianguka.
Hakuna hakuanguka,
Alianguka hapo. Lakini sasa kanisani watu wakipata roho wanafanyaje?
wanaanguka chini.
Lakini mimi nashangaa hii roho ambayo iko kanisani ikiingia siku hizi huwa inaangusha wamama sana. Wamama ndio wanaangukanga. Ukiona mzee ameanguka, mambo ni matatu. Aidha amepigwa sweep, ama amesukumwa, ama amejifanya.
Ndio
Si rahisi mwanaume aanguke. Ndio unaona ukiuliza wanaume wote, nyinyi wanaume mnaendanga siku hizi kanisa, wanakuambia siku hizi tuliacha kwa sababu tukienda tunaangushwa. Kwa sababu gani? Pastor anasema receive. Watu wanaanguka.
pokea, wanaanguka.
Sasa tuulize Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia, wakati hawa watu wanapopokeza watu roho wanadai wanaanguka. Roho wa Mungu alipoingia ndani ya watu walifanyaje? 2:2 Ezekieli inasemaje?
Inasema hivi, inasema hivi katika kitabu cha Ezekieli 2:2, mwalimu wangu.
Ehe. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi, tumefika pale, inasema hivi, naye aliposema nami wa Mungu, aliposema nami, roho ikaniingia, roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Ndio. 2:2 kitabu cha Ezekieli. Huyo ni nabii wa nani? Ehe. Mungu aliposema naye ati nini? Ikafanyaje? Unasoma vibaya ilimwangusha. Wewe unasoma vibaya.
Ikanisimamisha,
Ati roho ya Bwana ilipomuingia ilifanyaje?
ikanisimamisha.
Ehe.
Nikamsikia yeye akisema,
Kumbe Ezekieli alipoongea na Mungu, roho ya Bwana ilifanyaje?
alimsimamisha, kumsimamisha,
Ilimuingia na kufanyaje? Lakini saa hii tukiingia kanisani tunaambia pokea, watu wanafanyaje?
wanaanguka chini.
Tuulize naye hiyo ni roho gani? 3:11 Marko.
Inasema hivi
Ukiona mtu amekupokeza roho atipokea, aidha ni nabii, aidha ni mtume, aidha ni mwalimu, aidha ni mchungaji, akakuambia pokea, ukaanguka chini, huyo ni mchawi. Kwa sababu gani? Amekupokeza roho wa shetani. Sasa mashetani ndio walikuwa wanaangusha watu. Hata walipoingia kwa nguruwe, nguruwe hakusimama, alianguka. Sasa somo andiko inasemaje?
katika kitabu cha Marko 3:11 inasema na pepo wachafu, pepo wachafu kila wamwonapo
3:11. Ehe, barikiwa sana. Ati nani hapo? Walifanyaje? Walifanya nini?
walianguka mbele yake.
Kumbe mapepo kazi yao ni kufanyaje?
Ni kuanguka anguka, ni kuanguka anguka.
Kazi yao ni kufanyaje? Ukiona mtu ameanguka kanisani yako na nini?
Ana pepo chafu,
Na jamii nashangaza hii, mtu mama akiwa kwa boma akifua nguo hajawahi anguka, si ndio eh?
hawezi
Mama akipiga ugali, umewahi ameanguka kwa meko?
bado
Lakini akienda kanisani anafanyaje?
anaanguka.
Kwani hii roho inakujanga Jumapili peke yake?
Ndio tunashangaa mwalimu.
Sasa mimi nauliza leo hii, kama roho ikija watu inaangusha watu, abiria hao wenye wanaendesha gari, roho ikiingia watabakisha abiria?
Wataangusha,
Driver mwenye anaendesha gari, roho ukimwingia abiria watapona?
itamwangusha hiyo ya dunia.
Kwa sababu gani? Hiyo ni roho nini?
Ya dunia
Lakini roho Mungu akiingia inasimamisha nini?
inakusimamisha.
Inasimamisha watu, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tunauliza Mungu, ni kweli hii roho ya Mungu ikiingia watu inasimamisha watu? Nipatie kitabu cha Wagalatia 2:5-22 inasemaje? Kwa sababu roho ya Mungu kwanza ni mpole, ni mnyenyekevu, tena ni mtulivu.
Katika
Lakini roho ambayo tuko nayo saa hii si mnyenyekevu, si mpole na si mtulivu. Na tutaona watu leo hii jinsi ambavyo wamepokea. Soma andiko inasemaje?
lakini tunda la Roho ni upendo.
Ati nini?
Tunda la Roho ni upendo.
Kumbe mtu mwenye amepokea Roho Mtakatifu, huyo mtu ako na tunda la Roho ambayo ni nini?
Upendo,
Kwa sababu Roho ya Mungu ni nini?
upendo, furaha,
Teremka chini. Tena tunda la Roho ni nini?
furaha,
Kumbe Roho Mungu ako na nini?
amani, uvumilivu,
Ehe, na ingine. Tena Roho Mungu ni mvumilivu.
mvumilivu
Lakini sasa kanisani kuna uvumilivu.
hakuna, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, upole, ni mpole, ni mpole.
Twende chini. Ati utu wema ndio na uaminifu. Ati nini? Kumbe Roho Mungu ni nini? Ati ni nini? Lakini sasa kanisani kuna upole.
Hakuna kelele zinajaa.
Sasa unasikia
Kosa, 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 kosa.
yaani ukiingia kanisani unadhania ni watu wengi, kumbe ni pasta na bibi yake wanafanya hapo suyu.
Ria. Na spika.
Na spika mbili wameangalisha, yaani kanisa ni kona sita, 6 by 6, lakini wameweka spika kama hizi. Senye unasikia hapo ni kelele, ripa shanda raba shanda.
Kosa, kosa.
Na wanakusomea andiko ati Pentekoste Roho ya Mungu ilishuka, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tuulize, wakati iliposhuka ilifanyaje? Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza.
Tuko pale mwalimu, inasema hivi.
Sasa hapo ndio wachungaji wote wa makanisa ya mashetani wanadanganya watu ati iliposhuka watu waliongea kwa ndimi, si ndio eh?
Ndio.
Wakaongea kwa hizo ndimi. Hebu tuongee kidogo. Rabashanda rabashanda.
Orva baba bakosa. Kasha shamba ya barabara.
Sasa wanasema hiyo roho ni siku ya Pentekoste.
Ya Pentekosti
Wakati iliposhuka watu walijazwa nini?
ati walijazwa Roho.
Sasa tuulize Biblia, hao wenye walijazwa walijazwa aje? Na hao ambao tuko nao sasa hivi wanajazwa aje? Soma andiko inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja.
Twende.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
Kukaja ghafla kutoka uvumi kama uvumi wa upepo,
wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
alafu wakajaza nyumba yote ambayo mitume walikuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizochanganyikana
Ati kukawatokea ndimi zilizochanganyikana.
kama ndimi za moto.
Ati hao mitume walikuwa mahali pamoja na Yesu alikuwa amewaahidi msiondoke mpaka mjazwe Roho, si ndio eh?
Ndio,
Na walikuwa watu wenye lugha moja, walikuwa Galilaya peke yao.
ndio,
Walikuwa watu wenye lugha moja.
Lazima wangepata lugha tofauti yenye wako nayo. Soma andiko inasemaje?
Inaendelea kwa kusema hivi, kukawatokea ndimi zilizochanganyikana kama ndimi za moto iliowakalia mmoja wao.
Ehe. Tuende chini. Wikakalia kila moja.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wanafunzi wa Yesu wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hapo ndio wachungaji wote wanasoma na wanakata. Wanasema sasa tuende mbele. Unasikia kwanza wanaanzaga na wimbo. Ni wewe, wanaitisha roho. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ndio.
Halafu wanaanza rapakashandaraba yere bo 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 shandaraba shakaraba shandaraba, si ndio eh?
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ndio.
Wanaitisha roho hivyo, sawa.
Ati inashuka siku ya Pentekoste.
Sasa tuulize, hiyo ni roho za mitume hadi siku ya Pentekoste?
Ya Pentekoste.
Sasa tuulize kama ni roho ya mitume, si ndio eh?
Ndio.
Sasa mitume walipojazwa waliongea hizo lugha ama waliongea gani?
Tuwaulize.
Soma andiko inasemaje?
Kukawatokea ndimi zilizochanganyikana
Kukawatokea ndimi zilizochanganyikana,
kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao.
wakaanza
Wote wakajazwa Roho, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kumbe walisema kwa lugha zingine.
nyingine.
Saa hiyo lugha tunaambia ni rapa katanda raboshonda rabo, si ndio eh?
Hiyo ni lugha moja.
Lakini mitume hapo chini mstari wa 5 inasemaje?
Na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Kumbe wakati mitume walipojazwa Roho Mtakatifu pale Yerusalemu kulikuwa na watu wakikaa, watu wataua,
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika,
Hao watu waliposikia mitume wakiongea, mikutano walikutanika, wakashangaa sana.
wakashikwa na fedhaa, kwa kuwa kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ati walifanyaje?
Walisikia kila mmoja akisema kwa lugha yake mwenyewe,
Kumbe mitume walipojazwa Roho Mtakatifu waliongea lugha za nini?
za watu wengine, za watu wengine.
Waliongea lugha za nini? Lakini sasa kanisani wanaongea lugha za nani?
Ni baba moja tu.
Hiyo si za watu, huo ni ushetani. Ukiona kanisa yenye naongea hivyo, si kanisa la Mungu ama mchana. Funga viraka yako, chupu ama mchana.
Naam.
Soma mstari wa 8 hapo inasemaje?
Imekuwaje basi sisi
Sasa hao watu wakauliza mitume, imekuwaje basi sisi?
kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Kumbe waliongea lugha ambayo watu wamefanyaje?
Warapathi,
Ati walikuweko hapo watu wa Arabu, walikuweko watu wa Medi, Waelami wakasikia kina mitume wakinena, wakasikia mitume wakinena, wakasikia mitume wakinena, watu wa Ponto wakasikia, hata watu kutoka hapa Asia wakasikia, wakasikia, twende, hata watu kutoka Misri, pande za Libya, twende chini, na watu kutoka Rumi na Wayahudi walikuweko pale, twende chini, na Waarabu pia walisikia.
Wamedi, Waelami, Wamesopotamia na Kapadokia, watu wa Ponto, wa Asia, watu wa Frigia, wa Pamfulia, hata Misri, pande za Libya karibu na Kirene, wageni walioko Rumi, Wayahudi, Wakrete, Waarabu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Kumbe wakati mitume walipojazwa Roho Mtakatifu walinena lugha za watu kwa matendo makuu ya nani?
Matendo makuu ya Mungu
Lakini saa hii lugha ambayo tuko nao hata mtu afanyaji hawezi sikia.
hawezi sikia.
Tuulize Mungu, mtu mwenye ananena lugha ambayo hawezi sikia, Biblia inamuitaje? Wakorintho wa kwanza 14 21 22 inasemaje?
Inasema hivi
Mtu anayenena lugha kanisani, rapakashandarabashandara, huo ni uongo. Hiyo ni uongo wa wachungaji matapeli. Kanisa tapeli la udanganyifu ndio imejaza hizo roho. Soma andiko inasemaje?
11:21 imeandikwa katika Torati
Inasemaje? Ama 14 11 na 12 inasemaje?
14:11.
Inasemaje?
Basi inasema hivi, basi nisipoijua na maana ya ile sauti,
Basi ati nisipojua maana ile sauti,
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
ati nitakuwa mjinga kwake yeye anenaye.
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Kumbe wote ni wajinga wangapi?
Wajinga wawili kanisani,
Mwenye ananena na mwenye asikii.
mwenye hasikii,
Sasa hii tukisema rapa kashanda raba, hao watu wanasikia, wataitwaje?
hapana, wajinga, mjinga.
Na mimi mwenye naongea nitaitwaje? Sasa tuulize Biblia, wakati watu wananena kwa lugha ndio wasiwe wajinga, wanastahili wafanyaje? Soma hapo 27 na 28 inasemaje?
Inasema hivi, kama mtu akinena kwa lugha,
Sasa Mungu anapenda utaratibu ndani ya kanisa, kwa sababu mitume waliponena kwa lugha walinena lugha za watu. Sasa leo hii kama mimi Kale nikuje hapa nianze kuongea Kikalenjin, mwenye atanisikia ni Ruto kwa sababu si ni Mkale mwenzangu, lakini hao hawatasikii.
Peke yake hatuwezi sikia.
Sasa kama hawatasikia, Mungu anasemaje?
Kama mtu akinena kwa lugha,
Sasa mimi nikinena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
kumbe mbele ya watu tunena wawili ama wangapi?
watatu, si zaidi tena, zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri, atoe tafsiri
Twende chini tena, zamu kwa zamu, na mwingine afanyaje? Ili watu wafanyaje?
ili watu waelewe.
Haya, mstari wa 28 anasemaje?
Inasema hivi, lakini asipokuwapo mwenye kutafsiri,
Ndio. Lakini kama hakuna mwenye kutafsiri lugha hiyo,
na anyamaze katika kanisa, anyamaze kanisani, anyamaze, awanyamaze.
ati afanyaje? Ati afanyaje? Lakini sasa wananyamaza. Unasikia mtu amefungua kanisa, alafu anasema rapa kashanda rapa shandarebo, alafu hakuna mwenye anatafsiri.
Wema kosha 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 kosha, anatafsiri.
Wote Mungu anasema ni wajinga wangapi?
Wajinga wawili kanisani,
Kwa sababu roho ya Mungu ni roho ya hekima.
ya utaratibu na hekima.
Tena roho ya Mungu iko na hekima. Ya mtu anaponena lazima aelewe chenye ananena.
Ndiyo
Isaya 11 mstari wake ni wa pili.
inasema hivi,
Isaya 11 mstari wake ni wa pili. Biblia inasemaje?
Isaya, kitabu cha Isaya 11
11 mstari wake wa pili. Mimi nawaambia leo hii Wakristo wengi makanisani wamepokea roho wa shetani, sio roho wa Mungu. Na mwenye aliwapokeza ni shetani kupitia wachungaji wao. Soma andiko inasemaje?
inasema hivi,
11:2 kitabu cha Isaya.
katika 11:2, na Roho wa Bwana kaa juu yake,
Ehe. Na roho wa Bwana akaa juu yake.
roho ya hekima na ufahamu,
Kumbe roho ya Bwana ni roho ya hekima, tena ni ya nini?
ya ufahamu,
Kumbe roho ya Mungu ni ya nini?
ya hekima na ufahamu.
Sasa hivi nikisema raba shanda raba, nani atafahamu?
Hatujui
Sasa hiyo ni roho ya nini?
ya ujinga,
Yeye ni ya roho ya shetani, lakini roho ya Mungu ni hekima, tena inafahamisha
ya hekima, watu na mashauri na uwezo, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
na tena iko na mashauri, na tena iko na uwezo, tena iko na maarifa. Unaona, kazi ya roho Mungu ni kusaidia watu, kusaidia watu. Ndiposa wakati mitume walipojazwa Roho Mtakatifu, Yesu alikuwa amwambia hivi, 14:26 inasemaje Yohana?
Inasema hivi katika 14,
Inasemaje Yohana? Sasa roho ya Mungu leo hii, roho ambayo tunapewa kanisani leo hii, kazi yake ni kuangusha watu, si kusaidia watu. Alafu naingia kanisani, wamama wanafungwa leso. Sasa hiyo wamevaa miniskirt, jana niliwaambia wamevaa miniskirt imetoshana na koti yangu.
ndio
Sasa leso imeletwa kanisani. Hizo leso wanafungwa kwa sababu wakianguka chini nguo zao za ndani zinaonekana, ndio wafungwe nini?
eleso
Kwa sababu roho ya shetani amefanyaje?
ako ndani yao.
Anasoma andiko inasemaje?
Inasema hivi 14:26, Biblia Takatifu, neno la Mungu.
Hey. Inasemaje? Soma.
Lakini huyo msaidizi,
Kumbe roho Mungu ni nini? Twende chini.
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Huyo Roho Mtakatifu ati Baba atampeleka kwa jina lake.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kumbe kazi ya Roho ni kufanyaje?
Kutukumbusha na kutufundisha ya Roho wa Mungu
Hiyo ndio kazi ya nini? Tena ni msaidizi anayetufundisha na kufanyaje?
na kutukumbusha yote.
Si kutuangusha, si kuangusha watu kanisani.
Hapana, anatufundisha
Lakini sasa hivi angalia kurusoti ya Wakristo. Mtu amweka kurusoti, amweka vyombo imejaa. Anaambia watu pokea, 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 pokea. Watu wanaanguka chini, pshu.
kuja upokee muujiza.
Wanasema watu wamepokea roho ya Mungu.
Receive the Holy Spirit.
Huo ni uongo na utapeli. Hakuna nabii ndani ya Biblia aliyepokeza watu roho akaanguka chini. Sasa hii roho Mungu aliona zamani, aliona Ufunuo 16:13. Mungu alipoona anasema alifananisha na chura, akafananisha na chura wa mtoni.
Inasema hivi,
Kwa nini alifananisha? Soma andiko inasemaje?
nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zitokazo katika kinywa cha yule joka.
Ati aliona nini?
Roho tatu za uchafu na vyura zikatoka katika yule joka, katika joka na katika kinywa cha yule mnyama
Zinafanana na nini? Twende chini. Ati zinatoka wapi? Twende. Na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizi ndizo roho za mashetani
Hizi ndizo roho za mashetani.
zifanyazo ishara, ishara zinafanya ishara.
Ati zinafanya nini? Ati inafanya nini? Na Mungu amefananisha ni roho ngapi?
Hizo roho tatu za uchafu kama vyura, ndio
Zinakaa kama nini? Kama chura, si ndio? Saa hii ni msimu wa mvua ama mvua imeisha. Enda mtoni uangalie chura. Chura ako na tabia tatu. Tabia Tatu ya chura.
Ndio.
Unaona Mungu anafananisha roho chafu ya shetani na chura. Sasa tuone hii tabia ya chura kama ijaingia kanisani. Tabia ya kwanza ya chura huwa inataga sana, inasaana sana.
Ndio.
Chura inasaa sana. Ndio unaona Mungu anasema kanisani, leo hii kanisa la Mungu ni moja, lakini shetani leo hii kwa sababu amefananishwa na chura, makanisa zimezaana kama nini?
Ni moja kama mayai ya chura.
Sasa hii hebu anzia hapa town, uhesabu mpaka Matisi, utapata makanisa ni mengi. Kwa sababu gani?
Hapo hapo hapo.
Imefananishwa na roho nini?
Mayai ya chura.
Imefananishwa na mayai ya chura, maana chura utaga sana. Tabia ya pili ya chura, kazi yake ni kupiga kelele. Unasikia, ukienda kwa mtoni saa hii, uende uchote maji, utapata chura inapiga nduru. Ukichota maji unadhania ni chura nyingi. Ukichota maji unapata ni chura ngapi?
Moja.
Lakini sauti yenye anatoa ni sauti nyingi.
Watu saba.
Na saa hii kanisani watu wanatoa nini?
Ni mmoja lakini ni wengi.
Sauti kama ya nini?
Ya chura.
Na tabia tatu ya chura ni nini?
Tuambie mwalimu.
Kupiga tabia tatu ya chura ni kurukaruka.
Oh.
Chura kazi yake ni kuruka. Kwa mtoni kazi ya chura huwa inarukaruka. Wewe umeona chura?
Rukia Yesu nimemwona mwalimu.
Umeona chura?
Nimeshawaona.
Ukistua hivi anafanyaje?
Anaruka.
Tena ukistua tena anafanyaje?
Anaruka tena.
Kwa sababu ni tabia nini?
Ya chura.
Sasa hii imeingia wapi?
Katika kanisa.
Imeingia wapi?
Katika kanisa.
Sasa unasikia tu rukia Yesu, rukia,
Rukia, rukia, rukia Yesu rukia, sababu ni Bwana.
rukia, sababu ni mwema. Haleluya. Wapi ndio wewe DJ? Kwa kanisa. Alafu unasikia tu DJ fanyako hiyo kitu. Kwa kanisa nda alafu sasa watu wako uchi, si ndio ya?
Ndani. Ndio.
Unasikia tu, hatunasikia mbio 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 kwa Yesu, mbio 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 mbio.
Ndio, ndio. Ndio.
Haya wanaume wanafukuza wanawake kwa kanisa wamevaa miniskirt.
Kwa kanisa ati bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa inape na ni handkerchief. Can imagine? Unasikia tu mbio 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 mbio.
Ndio.
Alafu sasa mwanaume anafukuza mwanamke kwa kanisa na amevaa miniskirt mama.
Kwa kanisa.
Huyo mama anakuja anamwambia mbio. Na ni kwa kanisa.
Kwa kanisa ndani mwalimu.
Saa hii nyimbo za walevi kwa sababu ni tabia nini?
Ya chura.
Nipatie Amosi 5:23.
Inasema hivi katika kitabu cha Amosi 3.
Ndio. Mstari wake ni wa 25, 23.
Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Amosi 3:22
Inasemaje? Amosi 5:23.
5:23, niondoleeni kelele ya nyimbo zenu,
Mungu anasemaje ndani ya Biblia? Sasa Mungu anasema niondoleni kelele ya nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu,
Kumbe Mungu hataki kusikia nini?
sauti ya vinanda vyao, za nyimbo zao.
Tena na kelele za nini? Unasikia tu kwa kanisa, Pamela njoo kwa Yesu, kweli nilikupenda. Huyu anaimbia mrembo ama anaimbia Yesu? Pamela, unasikia tu sikuembe ya Yesu, sikuembe kwa kanisa.
Mrembo kwa kanisa, za ulevi, za ulevi.
Mungu anasema hizo ni nyimbo za nini? Ni nyimbo za nini? Kumbe Mungu hapendezwi na hizo nyimbo, ni kelele mbele za
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu. Amekataa kwa sababu ni tabia ya nini?
ya chura, ya roho wa chura.
Kazi ya nini? Na ndio imejaa wapi?
Makanisani
Kanisani. Watu wanatenda maovu, wanafanya usherati, na nyimbo ambazo wanaimba ni kama nyimbo za kwa baa, kwa sababu ni kazi ya shetani.
wanaita uovu kuwa wema.
Unaona dunia ambayo tunaishi, watu wamejazwa roho ya shetani.
Ndio
Na tena natoa thibitisho ambapo wamejasia ni kanisani. Wathesalonike wa kwanza, wa pili 2 mstari wake wa 4. Shetani ameweka kiti chake kanisani. Ameweka kwenye kanisa kiti chake akidanganya watu. Roho ya Mungu hakuna mtu ambaye imeangusha, labda leo hii itoke. Kama wewe ni mchungaji, tuambie roho ya Mungu iliangusha nani? Kiti ndio ile pale. Hatuambie kwenye kitabu gani? Sasa watu wanaangushwa kwa sababu gani? Imani ambayo wako nayo ni imani ambayo iko chini na mfumo wa shetani. Soma andiko inasemaje?
maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi,
Ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
lakini yuko azuiaye sasa.
Mstari wa 4 inasemaje?
Mstari wa 4 inasema hivi, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu acho Mungu,
Ndio. Yule mpingamizi anajiinua nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu.
tena yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu, katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ati tena yeye mwenyewe ati anakaa wapi? Ehe. Kumbe shetani ameweka wapi kiti chake?
Kanisani, kanisani ati ni Mungu.
Ameweka wapi? Alafu anajifanya yeye ni nani? Kumbe sasa hii watu wanaabudu nini?
Shetani, Mwenyezi Mungu.
Badala wa muabudu nani? Ndio unaona sasa Mtu ametoka kanisani ameimba, ukimwambia leo mlisoma kitabu gani hajui, kwa sababu ni nyimbo tu.
Ni nyimbo tu, neno absent.
Maana tunaishi dunia ambayo ni ya kushangaza sana. Watu wamekataa Biblia. Dunia leo hii imetiwa giza, lakini Mungu anatuita sisi ambao bado tuko hai tutoke kwenye giza tuingie katika nuru yake. Mungu anatuita, anaita wazee, anaita wamama, tutoke kwenye giza ambayo shetani amejaza dunia, kwa sababu dunia leo hii chenye inatawala ni giza ya kiroho. Sasa Mungu anatuambia tutoke kwenye giza kwa sababu ni zama za uovu. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 15 17. Mungu anatuambia tusiwe tena wajinga, kwa sababu siku tunazoishi ni siku za hatari na ni zama za hatari. Mungu anataka tuwe na akili, akili ya kujua maandiko, ili usije ukanaswa na shetani, kwa sababu shetani ameshanasa watu dunia mzima, ameshika pande zote. Saa hii kanisa la Mungu na kanisa la shetani hakuna tofauti. Saa hii kanisa imebadilishwa. Kanisa saa hii imeingia kwenye mfumo wa shetani. Ndio naona Mungu anatuambia tutoke kwenye mfumo huo. Sasa chenye inatutoa mfumo huo, lazima tuwe na akili. Soma andiko inasemaje?
Katika kitabu cha Galatia 5 mwalimu,
15 17.
katika 5:15
Waefeso 5:15 17.
inasema hivi katika kitabu cha Waefeso
Inasemaje? 5:15 17.
hapo safi, inasema hivi 5:15, basi angalieni sasa jinsi mnavyoenenda,
Inasemaje? Sasa Mungu anatuambia tuangalie sana jinsi tunavyoenenda.
si kama watu wasio na hekima,
Kumbe Mungu anatuambia tusiwe watu ambao wanakaa hawana hekima, lakini tuwe kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu, ni za uovu.
tukikomboa wakati. Atizama hizi ni zama za nini? Teremka chini.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, wajinga, wajinga,
Kwa sababu hiyo ati tusiwe nini? Kumbe Mungu hataki tuwe nini? Kwa sababu zama ambayo tunaishi ni zama za nini?
ni za uovu, wajinga ya Mungu.
Lakini saa hii watu wamekuwa nini? Kwa sababu hawataki maneno ya nani? Lakini chenye itatusaidia leo hii ni sisi kuchukua Biblia. Kama kuna kitu ambacho kitatuokoa ndugu zetu, wachana vitu yenye uko naye, tafuta neno. Hakuna siku utadanganywa. Saa hii watu wamedanganywa. Watu leo hii kanisani wanakulishwa matapiko na wachungaji. Chenye watu wanakulishwa, walishwi neno la Mungu, bali ni matapiko, mafundisho ya uongo. Kwa sababu gani? Watu wamekataa kusoma Biblia. Chenye inasababisha leo hii watu wamekuwa hawataki neno la Mungu ni kwa sababu wachungaji wao chenye wanawapatia haiwasaidii, haiwasaidii kabisa. Lakini wewe kama utatafuta neno, utafute neno hili, maana Mungu ni mwenye uwezo, anakusaidia na anakupa maarifa ya kutosha ujue mapenzi yake. Lakini wewe kama utapenda dunia, upenda anasa, upenda usharati, shetani akituma manabii atadanganya na utaingia mtego wako. Wiki mzima hapa tumekuwa tunafundisha mambo ya mafuta, mambo ya maji, sasa watu wanauziwa. Leo hii wanawake wamebadilisha mfumo wa kuvaa, wanaume wamebadilisha mfumo wa kuvaa, ubatizo wa uongo wa kunyunyizia watu maji yameingia kanisani. Lakini kwa sababu gani watu wanakataa? Ni kwa sababu hawasomi. Leo hii watu wanapewa miungu kanisani, mtu anachukua kasanamu kanaenda kanununua, ati inaitwa rosari, anavaa kwa shingo, ndio inamuongoza kuomba, inamuongoza akitembea. Kwa sababu gani? Mtu huyu amelishwa matapiko, sio neno. Kama angepewa neno, hakuna siku angebeba rosari na msalaba kwa shingo, kwa sababu neno lingemsaidia. Lakini kanisa ya leo hii imeingisha uongo na watu wamepokea. Lakini Yesu anatuambia hivi, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbukana na mzigo ambao shetani amewabebea. Yesu yuko tayari kuwapumzisha, lakini atawapumzisha wakati ambapo mmekubali kutii neno, si mchungaji. Leo hii watu wanaheshimu sana wachungaji wao badala waheshimu neno. Leo hii watu wanatii mabishop yao badala watii neno. Hata bishop akisema uongo, watu wakataa, watu hawakatai, watu wanaungana naye. Lakini Yesu anatuambia sisi, simama imara, utetee neno. Usitetee kanisa, usitetee dini, usitetee kitu ambacho hakuna. Tetee ukweli ambao ni neno la Mungu. Wewe kama una Biblia, mara nyingi nawaambia tena narudia, enda uza chenye uko naye, utafute neno, maana ndio itakuokoa. Siku za mwisho ambayo tunaishi, Shetani anatafuta kila njia na kila mbinu ya kutoa watu kwa mpango wa Mungu. Na kweli saa hii ametoa watu wengi. Lakini chenye tatusaidia ndugu zangu, sisi tuchukue hatua, tukimbie kwa Yesu, tujifunze kwa Yesu, maana mwenyewe alikuwa msomaji. Na hakuna siku shetani aliweza kumshinda Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ameweka neno ndani yake. Vivyo hivyo pia mimi na wewe, ili tushinde shetani, lazima turuhusu neno la Mungu litawale ndani ya mioyo yetu. Wacha tuweze kuomba, alafu tuweze kumalizia mikutano yetu ya siku ya leo. Huenda wewe ni mgonjwa haujiwezi. Kama ungehitaji tuombe pamoja na wewe, wewe utasimama penye upo tu, kwa imani tutaomba na Mungu atakujalia. Kama huna elimu ya kujua maneno ya Mungu, tutakuombea Mungu akupatie elimu, kwa sababu Mungu anasema sipendi mtu yote apotee, bali wote wafikirie toba, watu wajue ukweli, na hiyo ukweli uweze kuweka huru. Wacha tuweze kuomba ili tuweze kufunga mikutano yetu ya siku ya leo. Tuamini na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo. Tunasema ni asante sana kwa kutupa mwanga na nuru yako ambayo ni neno lako. Tunaomba Bwana neno hili ambalo limeweza kusikika masikioni mwa wote iweze kuwa msaada kwetu, tuweze kujua mpango na njia zako, ili tuweze kuepukana na njia ya yule mwovu. Tunaomba Bwana utakase mawazo yetu, utakase miili yetu, na zaidi sana ukatupe afya ya kiroho, ili tuweze kujua mapenzi yako na tufikie ufalme wako. Tunaomba kwa ajili ya wote wasiojiweza mahali hapa. Wengi hawana afya katika miili zao, wengi hawana amani katika ndoa zao, wengine hata hawana kazi. Baba wa mbinguni, tunaomba uweze kuwajalia jinsi ulivyojalia na wengine. Amani na ulinzi wako usiku wa leo uweze kutawala ndani ya kila moja, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kesho tutakuwa hapa mapema, kesho tutakuja mapema kwa sababu ndio tutafunga na tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kujifundisha. Chenye itakusaidia, naenda utafute kalamu, naenda utafute karatasi ili uweze kuandika kila ambacho tutaweza kuzungumzia. Pia hapa tuko na vitabu ya mpinga Kristo. Ukitaka kujua mpinga Kristo, hapo tuko na hizo vitabu. Unaweza kuja alafu tukupatie. Simu alafu inaweza.